Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa ametoa kauli hiyo huko Dunga wakati akifungua mafunzo elekezi kwa wasimamizi wa vituo vya mitihani ya taifa inayotarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu nchini kote. Mheshimiwa Kitwana amesema kwa vile wasimamizi wa mitihani ndio wahusika wakuu wa kufanikisha zoezi hilo, wanapaswa kuzingatia suala zima la uadilifu na kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kuepuka matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza.
Hivi. Naamini sio wote ambao wanasimamia shule ambazo wamesomesha, lakini lengo langu nikisema walimu, maana yake unaenda kusimamia shule ambayo wewe tayari kwako wewe ameshapelekwa mtu. Kwa hiyo ninajua kwamba wako walimu wenyeji, lakini wako walimu ambao wametoka sehemu nyingine ambao watasimamia ndani ya mkoa wetu.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja ndugu Makarani Ahmed amesema jeshi la polisi mkoani humo limejipanga vyema katika kusimamia ipasavyo mitihani hiyo na halitosita kumchukulia hatua za kisheria msimamizi yoyote atakayekwenda kinyume na taratibu za usimamizi wa mitihani.
Na sisi ndo wasimamizi wa hiyo sheria yenyewe. Hata tukija humo ndani tena tayari mambo yashaharibika. Kwa hiyo ukitizama kazi yetu kimsingi kulinda raia na mali zao. Ndo raia ndo nyie, tutawalinda mfanye kazi zenu. Mali ndo huo mtihani, sisi lazima tuulinde huo mtihani, tuhakikishe kwamba kuanzia kwenye vyumba huo mtihani unapowekwa tutalinda. Lakini kwenye hicho chumba ambacho mtihani unafanyika tutalinda vile vile dhidi ya tafrani.
Akizungumza kwa niaba ya wasimamizi wa mitihani, Mwalimu Omar Mohamed ameahidi kutekeleza vyema jukumu hilo alilopewa na taifa ili kuona kwamba zoezi hilo linafanikiwa ipasavyo. Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.